Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24 na mwana New Trending. Issue ambayo siku ya leo nakusogezea ni namna ambavyo Diamond Platnumz amefanya maajabu ambayo yamefanya maadui zake kuweza kujisogeza kuwa marafiki tena, kwa sababu tumekuwa tukiona akipitia changamoto kubwa sana, kuwa anatupiwa maneno mengi sana, na amekuwa akiweka wazi kwamba vitu ambavyo anaviweka moyoni mwake kwa asilimia kubwa sana vimekuwa ni vitu vizito sana kama akiweza kumpa mtu mwingine. Yaani kiatu anachokivaa Diamond Platnumz kiukweli ni kizito kuliko kiatu ambacho anakivaa mtu mwingine, na hii ni kutokana na maneno ambayo anatupiwa, kesi mbalimbali ambazo zinakuwa zinamkuta, maneno ya uzushi mengi sana yanakuwa anamkuta na vitu kama hivyo. So baada ya show yake ambayo aliweza kuperform kipande cha London kwenye ukumbi wa Royal Albert, kiasi cha kwamba alivyojaza watu waliweza kuvibe, akapewa na award ya kuweza kujaza ukumbi ule. Tumeweza kuona amekifanya kitu kizuri. Baada ya kutoka hapa ameenda Manchester, ameweza kuua kabisa na kupiga show moja ambayo ni nzito sana sana, na right now yuko kipande cha New York City ambako huko ana show ambayo anaenda kuipiga kwenye Summer Jam. So hiyo ni route ambayo inazidi kumpa mafanikio makubwa sana kutokana na mapokezi makubwa ambayo watu wanazidi kuyapenda kutoka kwake. So watu wale ambao walikuwa maadui haswa kina Mange Kimambi, lakini pia na wasanii tofauti tofauti ambao walikuwa wanamchukia, wameanza kuturn kwa kuweza kumsifia na kuweza kuappreciate uwezo wake mkubwa ambao anafanya, wakidai ni uvumilivu wa muda mrefu ambao amekuwa akiufanya katika muziki. Kumbuka ameanza muziki kwa active 2006 ambako hapo bwana alikuwa na miaka 18, na siku ya leo tunamzungumzia Diamond Platnumz ambaye ana miaka takriban 35. So utaona kuna distance kubwa sana ya kuweza kupambana kwa asilimia kubwa sana since kitambo hicho mpaka amekuja kuachia magoma right now makubwa na yana hit kufika level za hali ya juu kabisa.